Asante Ahmed. Ahmed, umefanya kazi yangu hiyo nyepesi sana, unajua. Vitu vingi umevizungumza. Shika umeunipigie makofi kwanza na presentation. Kwa kifupi nielezee tu, nianzie pale ambapo Ahmed alikuwa ameishia kwenye kutoa takwimu za kimsingi sana. Moja kati ya eneo ambalo tulilifanyia kazi mwaka huu lilikuwa ni eneo la kuboresha timu zetu za vijana. Kwa wale ambao mnafuatilia kwa umakini maendeleo ya timu zetu za vijana, zinawasha moto kwenye umri wote. Tunapozungumzia under 20, sasa hivi wanaongoza kundi lao ambao wamecheza na tayari wameingia kwenye nusu finali. Under 17 wanafanya vizuri mno. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba uwekezaji kwenye soka letu la vijana imeanza kulipa kwa uharaka mkubwa sana. Na kama Ahmed alivyosema, maana yake ni kwamba hii inaleta sasa nia na mahitaji ya kuwa na viwanja na facilities za kutosha ili kukuza vipaji hivi. Kimsingi ni kwamba Simba Executive Network lengo lake kubwa ni kugeuza mapenzi yetu tuliyonayo kuwa sehemu ya mabaki ya kudumu kwenye klabu yetu. Kiingereza tunaita ni legacy. Tunajua Simba ni klabu kongwe sana, ilianza mwaka 1936. Ni lazima tuendelee kukua. Miaka inaashiria klabu kongwe, lakini pia inatakiwa ni klabu inayoendana na ukubwa wake. Simba inazima, Simba inalenga kuwa klabu inayoongoza barani Afrika. Sasa hivi tuko ranked kati ya namba 6 hadi namba 8. Rank zinabadilika, lakini tayari ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika. Lengo letu ni kuendelea kupanda. Hatuwezi kupanda bila kuongeza uwezo wetu kwenye eneo la uweredi, kutumia historia yetu adhimu, bila kutumia msukumo wetu wa ndani. Hivi ni vitu vya muhimu sana. Na lengo letu jingine ambalo unaona tunalitekeleza, tunalenga kuwa klabu inayoendeleza soka la vijana. Kwa tunayotekeleza yanatokana na vision na mission ya klabu yetu. Tunatekeleza mikakati ambayo tumeilenga. Sasa Simba Executive Network, Ahmed ameeleza vizuri, nitagusia vitu vichache. Kwanza ni watu wenye msukumo unaolingana, wenye malengo ya kuacha alama ya upenzi wao wa klabu ya Simba kupitia miradi endelevu ya miundombinu ambayo Ahmed aliitaja michache, nitaendelea mbele. La kwanza ni kuacha alama kupitia legacy projects. Kwa nini tunaita ni legacy? Kwa sababu mapenzi yako kwa Simba leo ukiwa hai yanaishi muda mfupi. Ukitekeleza miradi ya viwanja, ukitekeleza miradi ya hostel, mchango wako kwenye klabu ya Simba utaishi milele. That's an element. Na hiyo itakuwa ni lengo lako kubwa sana na mafanikio makubwa kwa shabiki mkubwa wa Simba. Lakini jingine, Simba ina watu wa kada mbalimbali wenye ujuzi mbalimbali. Hapa tuliokaa hapa kuna mainjinia, kuna maloya, kuna wajenzi, kuna watafiti, kuna waendelezaji miradi, kwa kuna kila mtu. Kwa ndani ya Simba kwenye miradi hii tunayotekeleza tutahitaji watu wenye nyenzo mbalimbali pamoja na keria mbalimbali ambazo zitatusaidia pia kupiga hatua, na ni muhimu sana. Kwa mfano miradi yetu ya ujenzi ikiwa ndani ya Simba kuna wachoraji, kuna mainjinia, kuna makontrakta, manake hata gharama zetu za utekelezaji miradi yetu utakuwa ni michache. Hiyo ni moja kati ya dhima ya Ya kuwa na Simba Executive Network. Lakini nyingine ni kuongeza thamani kwa mashabiki wetu maalum. Kwa mfano, kwa kutoa 1,500,000, mashabiki hawa sio tu kwamba wanaichangia Simba, lakini pia watapata kadi maalum ya benki yenye thamani kubwa inayowapa faida nyingi. Kwa mfano, kupita airport kwenye lounge za airport, kupata mapunguzo ya bei, lakini pia kwa wanachama wa SEN tutawapa jezi 2 za Simba kwa mwaka. Kuna mechi kubwa za Afrika watakuja bure, lakini miradi ile tunayoitekeleza kwa mfano ya viwanja, wao wataweza kuwa wanaitumia. Manake ni nini? Tuchukulie SEN wako mkoa wa Dar es Salaam, wao ni maveterani, wanataka kucheza, wataweza kutumia zile facilities. Lakini pia labda wanataka kufanya weekend games pale Bunju wakiwa wamejenga hostel, wataweza kutumia zile hostel. Hivi ndio faida nyingine ambazo SEN members wataipata, sio tu kuisaidia klabu kutekeleza miradi, lakini pia na wao watapata mrejesho mkubwa sana. Lakini kingine ni kwamba ni kuendelea kuwa klabu yenye kutumia vipawa vya mashabiki wake. Mashabiki wengi wanatoa maoni, mara nyingi tunapata maoni mengi. Sasa tunatengeneza jukwaa zuri zaidi la kupokea maoni ya mashabiki wetu mbalimbali. Lakini jingine ni kuwakaribisha karibu zaidi na klabu yao wanayoipenda sana. Lakini Simba ni klabu inayoamini sana kwenye uwazi na uweredi. SEN inafanyaje kazi? SEN ina uongozi wake tofauti na wa klabu. Mwenyekiti wa SEN ni Abdul Razak Badru, makamu wake ni Faruk, katibu ni Dr. Ruhago ambaye atakuja kuzungumza hapa baadaye, washukuruni. Mweka hazina wake ni Adam Miayo, naibu katibu mkuu ni Richard Mwalwiba. Hawa ni viongozi independent kabisa walio huru wanaoiongoza SEN. Kwa hiyo mapato haya yanasimamiwa na watu waliobobea kwenye maeneo yao, na kila mwaka tunahakikisha kwamba audit zinafanyika na ripoti zinafanyika. Kwa maana yake ni kwamba michango ile ina akaunti zinazojitegemea kwa ajili ya utekelezaji wa miradi peke yake, sio kwa kazi nyingine za klabu. Jingine ni kwamba sisi kama management tunapeleka maombi SEN, wao wanapitisha, ndio miradi inatekelezwa. Kwa hiyo wao wanakuwa sehemu ya utekelezaji wa miradi. Lakini kutakuwa kuna mkaguzi wa hesabu ambaye yuko huru kuhakikisha kwamba matumizi ya klabu kulingana na malengo ya SEN yanatimia. Lakini jingine ni kwamba kutakuwa kuna kila mikutano ya robo mwaka ya wanachama wa SEN. Tangu tumeanza, mgeni rasmi, naomba nikwambie kwamba tumeanza miezi isiyopungua mitatu, tumeshafanya mkutano mmoja tayari. Kwa hiyo haya mengi tunayotekeleza hapa ni utekelezaji wa yale tuliyoahidi wakati wa uzinduzi wa SEN. Jingine mheshimiwa, ambalo tumelifanya, ningependa kulisema hapa na Watanzania wajue kwamba sisi huwa tunasema na kutekeleza. Tuliahidi kwamba tutaanza kuzindua SEN kwenye mikoa ya kimkakati. Leo hii tunatekeleza jambo jingine tuliloahidi, kuzindua SEN makao makuu ya Tanzania jijini Dodoma. Chiko, umepapenda hapo? Sawa. Sasa nimewaeleza viongozi, sitaki kurudia, na hii inaonyesha kabisa ni club inayoamini kwenye ushirikishaji. Simba haijimilikishi madaraka. SEN ina viongozi wake tofauti kabisa ili kukuza wigo wa ushirikishaji. Chiko. Then faida nimezieleza kwa kituo, lakini jingine ambalo pale sikulielezea nadhani ni utambulikaji wa klabu. Hii ni faida pana sana, nje ya kupata tickets, kupata pasi za magari. Na niseme wazi leo, nikiwa bungeni, kuna mbunge mmoja akatoa wazo kwa msisitizo mkubwa sana, akasema hivi, Kwa nini Simba msiwe mnauza parking za magari tofauti na ticket ili mjiongeze mapato? Sasa angalia, yeye ametoa lile wazo kule tukiwa bungeni, nje ya viwanja vya bunge, lakini sisi hili liko sehemu mojawapo ya faida ya mwanachama wa SEN. Wewe ukienda uwanjani, nje ya faida nyingine, unakuwa unakaa pasi yako ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo unaweza kaenda na marafiki, unaweza kaenda na familia, unaweza ukafanya uendaji wako uwanjani ukawa ni mwepesi zaidi. Hili linafanywa kwa wanachama wa SEN. Lakini kingine, mechi kubwa za watani wa jadi ni sehemu ya zile tiketi ambazo utazipata. Kwa faida ya SEN ni pana, sio tu kusaidia klabu, lakini pia hata wewe mwenyewe unapata faida kubwa sana ya kuwa mwanachama wa SEN. Chiko, lazima nitaje jina. Jingine ambalo naweza kulisema ni kwamba siku ya Simba Day tunajua kabisa, kwanza hii sio Simba Day, ni sikukuu ya Simba, na tumeshapeleka maombi rasmi serikalini na tunaamini kabisa tutafikiriwa kwamba iwe ni siku ambayo sio ya kazi, tarehe hiyo ambayo sisi tutaiomba. Tunaamini tukiwa ni timu yenye mashabiki wengi Tanzania, hili litawezekana, iwe ni sikukuu kabisa nchi nzima, na tunaweza tukaitumia vizuri. Kama mechi zinacheza Dar es Salaam, kwenye mikoa mingine tunaweza kuwa tunafanya shughuli za kijamii siku nzima, na hata wale ndugu zetu tutawakaribisha ili nao watoe mchango kwa jamii. Mwaka uliopita tulitoa lita za damu nyingi sana, watu zaidi ya 5,000 walichangia damu. Simba tumekuwa tukitekeleza Simba Wiki na Simba Day kiutofauti mkubwa sana. Kwa hiyo siku ya Simba Day wanachama wa SEN watakuwa na eneo lao pekee la kukaa. Hizi ni faida pana kabisa. Lakini kingine ni kukutana na wachezaji. Siku moja kabla Simba Day kutakuwa kuna mkutano maalum kati ya SEN members na wachezaji wapya wanaoingia ndani ya Simba. Kingine ni kupata mapunguzo ya bei kwenye mabenki kadha wa kadha. Bima ya maisha itapatikana mabenki ikiwemo NMB, lakini pia na benki nyingine ambazo ni washirika wa SEN. Jingine ni kupata taarifa. Leo hii tuko hapa, tukimaliza mkutano huu mtapata fursa ya kutuliza maswali. Niwaambie tu wazi, yule mwalimu ambaye anasema homa yake inasambaa Tanzania, lakini homa nzuri niseme mimi, homa ya mgunda, mwalimu mwenyewe yuko hapa. Naomba mwalimu usimame wasalimie. Tunajua kesho tuna mechi muhimu hapa, wachezaji hawawezi kuja hapa, tumuombe mwalimu awawakilishe. Tunashukuru sana mwalimu Mgunda kuwepo hapa. Tunaamini kabisa ile homa kwa kupewa jina lako itaisha haraka kabisa na itakuwepo. Asante sana. Lakini kikubwa ninachoweza kusema sasa, kujiunga na SEN ni shilingi ngapi? Ni shilingi 1,500,000 kwa mwaka. Kumbuka faida zile ambazo utazipata we mwenyewe zinafikia hadi shilingi 500,000. Hela inayoenda kwenye utekelezaji wa miradi ni 1,000,000. Kwa unaweza kuona kwamba kwenye hela hii ambayo unaipata pia na wewe unafaidika nayo. Lakini jingine, utakuwa na akaunti maalum, na hapa leo hii tunawashukuru sana benki ambayo iko karibu na watu ya NMB, kwani wao leo hii wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba SEN members wa makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania wanapata account kupitia benki ya NMB zilizo bora sana. Jingine ni kwamba tutawapeni, Simba ni club inayoamini kwenye teknolojia. Mgeni rasmi nilipokuwa naingia tu swali lake la kwanza akaniambia hivi, tumevuka followers milioni 6 kwenye Instagram. Nikamwambia ndio mheshimiwa, na sisi ni namba 2 Afrika kwenye tumevuka milioni 6, kwa sababu Simba ni klabu inayoamini sana kwenye matumizi ya teknolojia na kusonga mbele. Lakini pia hata ambao mko nyumbani, tutaweka link ya kujiunga na SEN kwenye page zetu na kwenye WhatsApp channel ya Simba yenye followers 1,140,000. Wale wanataka kujiunga na SEN, click link hiyo ili na wewe uwe kati ya watu ambao wataacha alama ndani ya klabu ya Simba. Sasa niwaonyeshe maeneo kadhaa ambayo tutafanyia kazi. La kwanza ambalo Ahmed alifanya kazi nzuri sana kulielezea, huu ni uwanja wetu wa Bunju. Niwaeleze wazi, Simba ina hekari 24 zilizopimwa na zina title na zilizozungushiwa ukuta. Unaweza ukaimagine ukuta kuzunguka ekari 24 ni mkubwa wa kiasi gani? Sasa pale mnaona uwanja ambao tunautumia sasa hivi wa nyasi hizi natural pitch, na ile pale ni artificial pitch ambayo muda wake ushapita, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba ule uwanja unatengenezwa upya, unawekewa taa ili timu ziweze kucheza hadi usiku muda wote wanaotaka kutrain. Uzuri wake ni nini? Tukiwa tuna mechi za usiku za kimashindano, tunaweza kutrain muda ule ule tunaoenda kucheza mechi kwenye uwanja wetu wenyewe. Na hivi ndivyo Simba inavyofanya mambo. Lakini tunaamini tunaweza pia kuweka majukwaa ya kawaida ili Simba Queen Youth wakacheza mechi zao Bunju badala ya kwenda kutumia viwanja vingine vya kukodi. Ahmed alizungumza vizuri sana kwenye eneo hili kwamba tunatumia 250,000 kukodi kiwanja kimoja. Kwa kama ni timu nne zinakodi viwanja, ni jumla ya 750,000 kwa siku moja. Kwa ukipiga hesabu kwa mwezi ni zaidi ya milioni na ni milioni 1. Sasa kwa milioni 1 mara 30 ina maana unakodi viwanja milioni 30 kwa mwezi. Ndio maana tukaona kwa SEN project ya uwanja iwe ndio project mama ya kwanza kufanyika. Na sisi kama club tukumbuke, tumekuwa ni club ya mfano ambayo aliyenunua uwanja wameshiriki kina Mzee Dalali, waliotengeneza title na kusogeza mbele wameshiriki wakina chairman wetu Rage, wakina Aveva. Kwa kizazi hiki nacho kiende kutekeleza miradi inayobaki kwenye uwanja ule, tunaendelea kuacha alama tukipokezana na vizazi vinavyokuja, ili navyo viseme kuna kizazi cha dhahabu kilipita kilichokuwa kinaangalia mbele sana klabu yetu ya Simba. Na hilo ndio lengo letu, na ndio maana tukasema mradi huu uwe ni mradi mama kwa project za SEN. Tunashukuru mheshimiwa, niseme wazi, tangu tumetoka Dar es Salaam kuzindua ya kwanza hadi sasa hivi tumepata michango mingi sana, na tunaamini Dodoma haitatuangusha pia nayo makao makuu ya nchi. Mradi mwingine ambao tutaufanya ni ujenzi wa hostel. Hii ni phase 2. Tukimaliza uwanja, SEN wataenda kwenye phase 2 ambayo itakuwa ni kujenga hostel. Kwa nini hostel? Kwa mwaka tunatumia zaidi ya milioni 600 kukodi hostel na malazi ya timu zetu. Kwa wajenzi, ukitumia force account milioni 600 inakusimamishia hostel nzuri sana kwa vijana. Majengo tunayotumia yanakosa vitu vingi sana kwa vijana wetu. Kwa mfano, sasa hivi tuna vijana 60 wa under 20 na under 17. Majengo yale hayana vitu kama conference rooms, kwa sababu wale ndio ukae nao ni watoto wanahitaji psychologist kuwasaidia kwenye kuwajenga kimawazo, kunahitaji vyumba kwa umri ule inahitajika, na tunataka tuwe tunawafanyia some educational trainings. Tunahitaji vyumba vidogo vya kuwafanyia training kama hizo. Kwa kuwa tunalenga kujenga timu nzuri za vijana, ni muhimu sana sisi wenyewe kujenga structure zetu zinazo meet demand. Eneo jingine ambalo kueleza kwa nini ni muhimu kujenga, tuchukulie eneo kama la recovery ya wachezaji. Recovery ni baada ya mechi, namna kufanya utimamu wa mwili wa wachezaji uendelee kuwa mzuri. Kunahitaji kuwa na Sehemu ya kuogelea au sehemu ya kuingia kwenye barafu. Sasa wachezaji wengi wakianza kuingia kwenye barafu, kukaa ndani ya barafu wakiwa mtu mzima, inakuwa ni shughuli kweli kweli, unapata kazi ngumu. Lakini wakianza kuzoea toka wakiwa wadogo, inakuwa ni rahisi sana na utimamu wao wa mwili unakuwa ni bora sana. Mimi nishukuru kwa sababu mgeni rasmi kwa kweli ametuheshimisha sana, lakini ana shughuli nyingi na kwa kweli tushukuru kwa uwepo wake. Nisichukue muda mrefu. Hiyo ndio ilikuwa brief ya SEN, lakini brief hii pia tutaiweka kwenye WhatsApp channel ya Simba. Yoyote ambaye atataka kuiona, kuipata, kuisoma vizuri, sisi ni klabu inayoamini kwenye uwazi, ataingia na ataiona. Na tuko tayari pia kupata maoni namna gani SEN itakuwa bora zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi aliyetuzindulia SEN Dar es Salaam ni waziri wa michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro. Yeye alituchallenge kwamba tutafute, tutengeneze layer ya pili kutoka milioni 1.5, tufikirie kuwa na kiwango kingine tofauti kulingana na uwezo wa watu. Tunalifanyia kazi kwa sababu sisi ni klabu tunaosikiliza. Nawashukuru sana, na pamoja tutaleta mafanikio na kujenga Simba yetu na kuacha alama milele.